The playlist.
Boys and girls, ladies and gentlemen, ni muda ndio utakaowaambia Joh Makini on that one went very hard on that one. Producer Q alishinda sana humo ndani na inabakia kuwa kati ya record bora za hip hop kuwahi kutokea kwenye game ya Bongo Flava. Record bora, yani ngoma bora za hip hop kuwahi kutokea kwenye game ya Bongo Flava.
Yes sir. Yes sir.
Hizi nakumbusha memory tu kwa ya.
Kibao, yani unajua siku zote nikijaga hapa naondoka na vitu vingi sana kichwani.
Yeah.
Yeah man.
Kizazi sana.
Yeah, sure.
Washikaji wameendelea kugengesha, washikaji wanaendelea kufanya mawindo.
Yeah.
Ni vibe tu, au sio?
Yeah.
Killing it, man.
Haina mipaka hiyo.
Maestro.
Hatuna mipaka mzee.
Yeah.
Unajua kuna Zidane na wanamwita maestro, eh? Si ndio? WEUSI sasa ni zaidi ya maestro kwa sababu tuna zaidi ya miaka 10 na ngapi, we killing it.
Yeah.
Still number one since day one mpaka kesho.
Bado mna maintain. Unafikiri hiyo inasababishwa na nini? Ni diversity, versatility, ni nini?
Inabidi uwe mwanafunzi wa kile unachokifanya kila siku. The moment you stop learning, you are gone.
Oh yeah?
Yeah.
Kuna hiyo ndo siri ya mchezo.
Hiyo ndio siri ya mchezo. Kwenye industry yote, sio muziki tu. Hata kwenye industry yako wewe. So inabidi ujiupdate kila siku. Yamekuja maujanja sijui ya YouTube, upo. Yamekuja maujanja ya nini, upo. So kama unapitwa na somo, the moment unajiona kwamba wewe umekuwa guru, huwezi tena kujifunza. My friend, dunia kila siku inafungua siku mpya.
Umepotea.
So na wewe inabidi ufungue kila siku siku mpya.
I like that. Na ndo siri ambayo inawezekana WEUSI wamekuwa wanaifanya kwa sababu hii transformation imekuwa inaanza muda mrefu sana.
Yeah.
Washikaji mwanzo mlikuwa mnaenda so hard ukisikiliza hizo mangoma za nyuma na nini, lakini mmekuwa mnaifuata game vile ambavyo inaenda ya.
Yeah.
Tulikuwa soft tu, ukumbuke machochote popote.
Soft ilikuwepo, softness, lakini bado mko kwenye fundamental.
Yes.
Yeah.
Unanipata?
Cha msingi ni kwamba you do the right, unafanya kitu sahihi katika muda sahihi. Kwa kipindi kile, hayo ndo mangoma ya kipindi hicho.
Ndio ilikuwa hapo.
Ilikuwa hapo na ndio maana unaona hizo ngoma zilifanikiwa.
Baadaye zikaja mahaya manini.
Kwa hiyo tulivyokuja katikati kwenye haya na nini?
Mi nachokiona hapa kipindi kile tulikuwa tuna go hard, sasa hivi we go harder.
Oh yeah?
Yeah.
Imeongezeka hiyo pace na nini.
Yeah. Yeah.
I like that. Hapa nimecheza Kilimanjaro, moja kati ya record kali sana kuwahi kutokea pia.
Yeah. Yeah, shout out kwa P-Funk Majani na Lady Jaydee.
Alishinda sana Mo Majani. And this was the time ambapo Majani anaanza kurudi tena kwenye production.
Yeah, sana.
Na nadhani aligusa hii tu alafu akapotea.
Yeah, sikuwa na mimi naona Majani hajawahi kuondoka, still nafikiri bado yuko pale alipo.
Yani like kwa maana ya kurelease ngoma, sio kwa maana Majani, huwezi kumtoa Majani kwenye hii industry ya Bongo Flava.
Yeah. Yeah, of course, yeah.
Huwezi kuzungumza Bongo Flava bila kumtaja Majani.
Yeah. Yeah, sure.
Lakini ilifika time ni kama vile Majani alistop kufanya production. Labda alikuwa na mishe zake zingine au labda
Yeah.
Sure.
kuna wasanii ambao alikuwa like anawafeel.
Sure. Sure.
Mpaka Majani ameamua kufanyia ile ngoma Kilimanjaro.
Yeah.
It's out of love. Unajua Majani some point afanyi tu hivi production out of nowhere, so
Kabisa bro. Kabisa bro, kabisa. Na kumbuka yeye alitucheka yeye mwenyewe kabisa, mimi na G akatuambia bana njooni studio tufanye kitu. Yeah, kwa hiyo
Oh yeah. Kipindi hicho Joe ulikuwa una roll sana na G kwenye shows na alikuwa kama anafanya kukupa backup, na ile chemistry ilikuwa ni ya kizazi sana, lit ya moto sana.
yeah. Hatari sana.
Ile ni noma ile, ile ni ya dunia ile. Ndio ilisababisha labda G naye kuwa sehemu ya WEUSI, kwa sababu wakati huo issue za G Nako Tunako ndo zilikuwa kama zimezima, alafu G alikuwa anaonekana kama mwana, sijui unanipata?
Yeah.
Mkienda naye kwenye show na nini, haonekani kama member, lakini anaonekana tu ni kama wana, kwa sababu nyie mmekuwa family muda wote. Inawezekana labda kwenye kuroll na zile
Nafikiri tuanzie hapa hapo uliposema sisi tumekuwa family muda wote. Ni kwamba sisi tumekuwa family hivyo muda wote siku zote, WEUSI nani River Camp na Kutunako.
Yeah.
Umeelewa? Na mimi sidhani kama kuna kipindi ambacho kusema kuna kipindi ambacho Nako Tunako lizima, Nako Tunako is still there. Umeona? Kwa hivyo ni kwa sababu labda mimi nilikuwa na role na Gina tunakuwa pamoja muda mwingi. Ndio maana ukawa unaona tuko pamoja sababu studio tunaenda wote na tuko na bado tunaishi pamoja.
Yeah.
So ni kwa sababu tuko pamoja muda mwingi na huko toka tulipotoka wakati kabla ya WEUSI kukiwa na Nako Tunako na River Camp ambazo bado zipo, bado tuko pamoja. Yeah.
Ya, najua bado zipo, lakini nilikuwa nazungumzia in terms of kufanya kazi as in production na nini, kama zilikuwa zimesimama na watu walikuwa hawapati hiyo kupata kile ambacho kilikuwa kinafanyika mwanzo.
Okay.
G, chemistry yako na Joy ambayo tulikuwa naizungumzia hapa ilikuwa ni ya moto sana mzazi, na ilikuwa kila line ya Joe alikuwa akiimba ulikuwa nayo.
Yeah.
Mlikuwa mna practice sio kitu mapema, mlikuwa mnaifanyia mazoezi au ilikuwa ni like inawezekana ni fan wa Joe zile ngoma unazo kichwani kwa mkienda kwenye stage, yani the chemistry is there, wala haikuwa inatumia nguvu hivyo labda.
No, kwa sababu tulikuwa tunafanya kazi pamoja na tulikuwa muda mwingi pamoja, na pia tulichokuwa tunaenda kukifanya kwenye stage tulikuwa tunakifanyia mazoezi, na mara zote sisi tumekuwa kila ambacho tunakideliver tunakifanyia mazoezi, sababu unajua when you practice you make it perfect.
Yeah.
Yeah.
I like that.
We ni mmoja kati ya watu pia ambao juzi nilikuwa nafanya interview na Juma Nature na nikamuuliza, yeye ni mmoja kati ya watu ambao by then alikuwa anafanya sana chorus na alikuwa Nature akiingia kwenye ngoma kwenye chorus alikuwa anashinda sana.
Yeah. Yeah.
Nikamuuliza kwa sasa hivi nani ni mtu ambaye akisikiliza chorus zake anawaka nazo, na Nature kupepesa macho instantly, haraka sana, akasema ni G Nako.
Yeah. Yeah.
Na siku 7 nyuma zilizopita kwenye Instagram Joe alikutakia birthday ya na akaanza kwa kuandika a chorus killer.
Yeah. Yeah.
Nature ali prove hapa ile compliment ya Nature unaichukuliaje?
It's a big thing sababu unajua Nature ni legendary. Nature ni mtu ambaye nafikiri amekuwa amefanya kitu kikubwa kwenye mziki wetu wa kizazi kipya. So ni kitu kizuri kwa I mean mtu mkubwa kama Nature kukupa hizo marks kubwa namna hiyo, unaelewa? So it's a good thing, man.
I like that.
Yeah.
Kwenye ngoma yako ya Gengesha kuna line nataka uiclarify au tupate picture kidogo, inawezekana mashabiki wakaielewa vile ambavyo labda tofauti ya.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kuna line unasema ni kama vile inaonekana umerusha dongo gizani.
Yeah.
Unasema like hatukosagi ukoko, hili ni jungu kuu, kawafikishie habari watoto wa mtaa huu. Kama vile labda kuna watu fulani hapo wamehusika.
Inasemaje line?
Hatukosagi ukoko, hili ni jungu kuu.
Yeah. Hatukosagi ukoko, hili ni jungu kuu. Wafikishie habari watoto wa mtaa huu.
Kawafikishie habari watoto wa mtaa huu.
Unajua hatukosagi ukoko kwamba yani sisi kama weusi hakuna, yani kama hivyo unaona tumekuja na mdundiko. Hatukosi kitu chochote kudeliver kwenye industry. Kwa hiyo wafikishie habari watoto wa mtaa huu ni kwamba unaelewa sisi tupo kwenye competition, yani hii ni biashara ambayo ni ya ushindani.
Yeah.
So wafikishie habari wale wote wanaofikiri kwamba wana compete na sisi kwamba hatukosagi ukoko, hili ni jungu kuu.
I like that. Ya kizazi sana hiyo.
Yeah.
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 Nikki, Nikam ni moja kati ya ngoma again lit.
What's up?
Na nilishare ile kipindi kile
Yeah, kama kawa.
This guy is deep, man.
ilipotoka.
Yeah.
This guy is so deep, man.
By the way, bana Omi unajua tulikuwa na jinsi watu tunaongea tukasema tulikuwa tunamuongelea Sway. Kuna mtu, kuna Sway, kuna Charlamagne the God,
In the morning.
Na Ibro.
kuna Ibru. Si tunafikiri kwamba sasa hivi wewe tunakuweka kwenye ile list.
This guy is deep, man.
Oh yeah.
It's so deep, man.
Yaani tukimtaja Charlamagne the God, tukimtaja Sway, tunamtaja Lil Ommy.
And we put you there, man.
Kwa
Kizazi sana.
Yeah. Because you know, when you come to the, unakuja kwenye interview, unajua wakati mwingine unaenda kwenye interview unajua kabisa nitaulizwa vitu fulani fulani, lakini tukija hapa unaona ni different thing.
sababu hii yani ni interview ambayo
It's nice.
it's a journey, yani kama umesafiri.
Oh yeah.
Unajua hamna kitu kizuri kama unafanya interview na wewe mwenyewe unakuwa ni una enjoy kile kitu kama vile unawasikiliza watu afu unaona bana interview kali.
Yes.
I like that.
Yaani uko kwenye
Umeelewa bro?
Yeah.
Yes, man.
Yeah.
Big up, man.
interview lakini wewe mwenyewe unakuwa fan wa interview.
I like that.
Yaani sisi wenyewe ni fan.
Appreciate that. Appreciate that.
Yeah.
Appreciate that.
Yeah man.
Appreciate that.
Noma sana.
Yeah. So nilikuwa nazungumza kwenye Nikam. Safari ya kinachoonekana kwenye mdundo, nataka nianze kupata picha. Inawezekana kwangu mimi ninavyoiona ilianzia kwenye Nikam, the video, sio the audio, kwa sababu Joe alikuja hapa siku ile tulikuwa tunazungumza na ilionekana kwenye video kuna ile style kama ya vimacho macho hivi na nini, afu wamehusika watu wengi mule kina Idris wamezingua na nini. Alafu ikaja video ya hesabu ambao ulikuja wewe sasa ile interview nyingine tulifanya. Nikakuuliza mule ndani naona kuna Ben Pol, kuna kina Switch Baba, kina Quick, kuna kama comedy comedy, ni continuation, mwendelezo. Imekuja kutoka mdundo, nimeona Weusi
Mdundiko.
Mdundiko.
wamekuja kwenye, I mean mdundiko, yes, nimeona Weusi wamekuja huko. Nikam ndo imepave way katika visual ya Weusi sasa hivi.
Yeah, unajua unapofanya kitu unajifunza. Kuna vitu tulijifunza kwenye Nikam. Kitu cha kwanza sisi huwa kwa tunaangalia sana ukali wa nyimbo. Sawa, kwa hiyo kwenye video ilikuwa tunatafuta labda picha safi, location na nini na nini na nini. Lakini tukakumbuka kwamba the visual, the art ya video, sio hata ukali wa video, art, sanaa ya video inaweza kuwa ina nafasi kubwa na yenyewe sana.
Sanaa yenyewe.
Kama kitu ambacho hujui, Nikam ni video ambayo tume shoot sio kwa 500,000.
Oh yeah?
Sababu the idea ilikuwa sio kushoot video.
Yeah.
The idea ilikuwa ni kutengeneza viclip vya kushare.
Teaser. The teaser.
Ah.
Yeah.
So on the way wakati tunatengeneza vile viclip tukasema hii inaweza kuwa video. Kwa hata ile script unavyoiona, ile script ya kwenye ile nyumba ile nyumba tulienda tukakuta Lamata wanafanya series.
Itoke hiyo.
Sisi tumeenda kushoot watu Bongo Movie kama teaser. Lakini tukaona tufanye kama video. Kwa hiyo ilivyotoka hamna mtu ambaye alijaji quality, rangi au nini. Kila mtu aliongelea the art, ubunifu wa kwenye video.
Creative.
Kwa hiyo sisi tukapata somo kwamba ukiacha mziki mzuri, ukiacha audio nzuri, ukiacha director mzuri, lakini kile ambacho kinaongea the art kina nguvu sana.
Yeah.
Charles Gambino ndo alichopigia bao sasa hivi, This is America.
This is America, yeah.
Angetoa audio ile hamna kitu.
Yeah.
Lakini the art ya kwenye video, Kwa hiyo hiyo kweli ndio somo ambalo tulipata kwenye Nikamu. So umeona tumefanya kwenye hesabu, unaona kwenye mdundiko.
Yeah. Yes, na hapo umemzungumzia Childish Gambino kwenye This is America, kwenye tweet ambayo alipost Joh Makini kwenye Instagram yake, kuna jamaa anaitwa Evans. Evans alisema Mdundiko by Weusi is the Swahili version of This is America. It has just shown, yani imeonesha kwenye video and spoke kwenye audio the condition in Tanzania,
Yeah.
Yeah.
hali ya Tanzania
Yeah.
Exactly.
in artistic manner. Nice work guys. Jamaa kama amemalizia hivyo na kuweka hashtag change Tanzania. So Childish Gambino, This is America inawezekana.
Yeye ameonyesha situation ya watu weusi katika utawala wa Kiamerika, si ndio? Sisi tumeonyesha situation ya watu wa chini Tanzania at this moment.
Na ndivyo jamaa alivyosema.
Yeah.
Yeah.
Ndio
Yeah.
Ndio
alichokisema.
Yeah.
Kwa hiyo na tumetumia art ya ushairi na visual na picha kuelezea kwamba kuna mdundiko wa maisha.
alichokisema hapo nani? Kuielezea hiyo.
Watu wanafikiria tunazungumzia mdundiko kama nyimbo.
Kama aina ya ngoma. Yeah.
Tunazungumzia mdundiko wa maisha. Mtu wa chini maisha yake hajatulia. Unajua kutulia sababu jamani nimetulia. Wale hawajatulia, wanadundika.
Watu wanadundika sana.
Tungeweza
Wanaishi kutafuta chai, wanaenda kutafuta wanatafuta chai, wanaenda kutafuta chakula cha mchana, kutoka
kwa leo, wanaishi kwa leo.
Leo yako.
wanaenda kutafuta chakula cha jioni. Kwa hiyo ni watu ambao wanadundika. Yeah.
Tungeweza kuita nyimbo ya Mkali, lakini tumeona Mdundiko ndio jina ambalo
Yeah.
Yeah.
sahihi la kuweka hapo.
Kabisa.
Kuna research mmefanya mkaona like labda huko kwenye uswazi sana ndiko watu wanadundika sana.
Sisi tumezaliwa huko, tumekulia huko.
Si ndio tuko huko?
Tunaelewa sana.
Yeah.
Sambusa nini?
Ndugu zetu wengi bado wapo huko. Na sisi pia tuseme tuko huko. Yaani akili zetu miaka karibu 20 tupo huko. Kwa hiyo tunaelewa.
Kwa hiyo hii ilikuwa ni njia nzuri ya kuweza kuportray, kufikisha message
Yeah, man.
Exactly.
kwa kutumia hiyo mass ya huko mtaani na nini.
For real.
By the way, video tumefanyia Mburahati.
Mburahati bongo hiyo, loko na nini.
Mtaa unaitwaje?
Yule mzungu anafanyaje mule ndani kwenye video?
Yule mzungu ameenda kwa mganga.
Unaitwa mtawa
The idea ni kwamba watu wengi wanafikiri kwamba ushirikina ni kitu cha watu weusi tu. Lakini yule mzungu tumeona ameenda kwa waganga. Lakini wale waganga wenyewe ni fiction. Kwa hiyo mnaona baadaye mzungu mwenyewe anajua ni kwenye mdundiko tu.
Yeah.
Amegundua kwamba waganga wenyewe walikuwa tu wananipiga bla bla. Yeah.
Singa Singa anafanya nini mule ndani?
Yule si ndo anabetisha.
Anabetisha.
Ameenda kubeti kwa watu wa chini. Watu wa chini wenyewe hawana kitu, lakini yeye mwenyewe hana kitu, anategemea hela za beti zile ndo apige.
Ndio watu wa chini hao hao.
Yeah.
Sasa watu wanakuja wengi wamekula na yeye hela hana.
Ile idea Singa Singa ndo uliipata hivyo Niki?
Yeah, ndo exactly nilikuwa nimeiwaza hivyo. Kwa nilimtafuta makeup artist akanitengeneza yale mandevu.
Oh yeah.
Yeah.
G, character ambayo unakuwa mara nyingi wewe unaicheza ni character ya matukio ya kupigwa pigwa tu kwenye video.
Yeah.
Sijajua kwa nini. Ile ambayo umefanya na Christian Bella,
Yeah.
alikimbiwa na mtoto.
Mtoto kama alisepa hivi.
Unanipata bana. Alafu hii ya mdundiko washikaji wamekuja wamepita na vitu. Ndo character inayokupatia sana hiyo.
I think ndo character hawa jamaa wanaona mimi nanifaa. Maana yake
Hata kwenye Nikam pia ulikuwa umetoka kwenye room mzazi kama
kama nimechemsha hivi.
ndo character hiyo yani.
Yeah, unajua always tunakuwa tunaangalia
The Kankara.
Ni kwamba jamaa ana hiyo kitu. Unajua kuigiza vile pia sio kwamba mtu yote anaweza kufanya, bro.
nani anafaa wapi.
Yeah. Kwa hiyo ukiona mtu anafanya,
Hata kwenye Stack Kazi kama uliwahi kuona ile video ile Stack Kazi kama unaikumbuka, je, kwa anaigiza anauza viatu mitaani nini?
Yeah.
Yeah.
Inamsuti hiyo.
yeah.
Yuko vizuri kwa kweli kijana wangu.
So yes, boys and girls, ladies and gentlemen, Niki kaifafanua vizuri mdundiko, anasema ni hali ya maisha. Kama hata huyu jamaa Evans kwenye Twitter alivyokuwa ametweet inaelezea conditions ya maisha ya Kitanzania na vitu ambavyo vinaendelea. Nilifanya interview na Sauti Sol, moja kati ya kundi kubwa sana kutoka Nairobi, Kenya, na walinichana exclusive kwamba wana plan ya kufanya na Weusi na Vanessa Mdee.
Yeah.
Kolabo hiyo ya Sauti Sol mnafikiri itaweza kuongeza au kubadilisha nini kwa Weusi?
So ni wasanii wakubwa na sisi ni wasanii wakubwa.
Yeah.
Kitu ambacho kitaongeza ni kwamba mimi naamini kwa sababu wale ni watu ambao ni wabunifu na sisi wakikutana ubunifu utaenda kwenye next level. By the way, zishafanyika ngoma mbili ziko chimbo.
Oh yeah?
Yeah.
Kwa hiyo tuombe tu uzima. Na hiyo mdundiko imekuwa produced na Fans Finger ambaye ni artist wa Sauti Sol.
My fans finger.
Yeah, mtu wao yule na nini.
Yeah.
Ndio
Yeah.
No, so mtu wao, one of the member wa Sauti Sol ambaye
Ni mwimbaji,
ni one of them.
ni yule ambaye anapiga gitaa.
mpigaji.
Yes, ndo mtu wao yani kwa maana ya timu yao na nini.
Na yes,
Yeah.
Yeah.
exactly.
Yeah.
Yeah.
Ndo amehusika pia kwenye hii.
Ndo producer, ndo amefanya kila kitu.
Ndo amepiga hiyo beat.
I like that.
Ndio fanya mixing, mastering and everything.
Mixing na nini na kila kitu.
I like that.
Sisi tumekuja kuingiza vocal tu Bongo.
Imeisha hiyo.
Yeah, tukamtumia akafanya mixing akatutumia.
Yeah.
I like that.
Yeah.
Kwenye mdundiko hapo hapo kuna comment kwenye YouTube. Sijui kama mmeziona. Ni vizuri tukasikie pia kutoka kwenu. Kuna watu wanaongea na wanaruhusiwa kuongea kwa sababu ni mawazo yao.
It's okay, yeah.
Yeah.
Ya, kuna jamaa anajiita yeye Mzazi TV. Anasema kwamba hiyo sio ngumu nyeusi, acheni kina Sholo Mwamba.
Nitaka niwaambie ni kwamba jana Ngoma mpya ya Jay Rock amefanya na Kendrick Lamar inaitwa Winning. Ukisikiliza iko very close na mdundiko kwa maana ya sound. Tofauti ni kwamba tu ya kwetu sisi ina guitar, kwao wameweka
Ya kwa ina
Wana trumpet.
trumpets.
trumpet.
Nimeona
Ina trumpet.
No, hata ukisikiliza hiyo ngoma hiyo ambayo tumekuwa tunaizungumzia ya Childish Gambino,
umeiweka hiyo Instagram.
Yeah, sound ndio hiyo.
ukisikia the sound, sio sound ambayo nafikiri inatumika sana sasa hivi. Lakini ni kwamba kuna mtu anakuwa na jicho lingine la kuona kwamba wapi industry inataka kuelekea.
Kabisa. Yaani kuna ukisikiza This is America kuna ringala kabisa.
Kwa hiyo ambacho nataka
Yes.
nimwambie jamaa kwamba hiyo ndio direction ya muziki. Na mimi nilivyokuja hapa niuliza kwamba kwa nini mnakuwa kwenye game muda mrefu. Tunasema kwamba mtu the greatest ni yule mtu ambaye anaweza kuona kesho.
Visionary.
Anaweza akasoma vitu vya sasa hivi vikampa picha kwamba tomorrow inaenda kuwa hivi.
Nafikiri pia sisi, yeah,
Tungekuwa tumechelewa kutoa ngoma Jay Rock na Kendrick Lamar ingeonekana kama sisi tumewafuata.
tumeiga. Nafikiri pia sisi lazima tuone, kwa sababu kama unajaribu kutufuatilia sisi tuna ngoma kama Gere ambayo tulitoa, ambayo
Yeah.
Yeah.
ilileta doubts nyingi sana
Na wakati tulipotoa Gere kulikuwa kuna watu kama hawa ambao
Ilipondwa sana.
Na ilishinda.
walisema hivyo, oh like yo mnaingia kwenye trap and whatever whatever.
Na ikashinda award.
Lakini ilikuwa ni moja katika toka trap music zimeweza kufanyika Bongo hapa, siwezi kuona kama, sidhani kama kuna ngoma ambayo ilifanyika ni maadhi ya trap ambayo ilikuwa kubwa kama Gere.
kubwa kama Gere. Kwa hivyo nafikiri
Ikashinda mpaka award.
Ikashinda mpaka award.
sisi watu wache tuendelee kuwatengenezea watu njia.
Yeah.
Tuko tu mbele.
Kupave the way.
Watu wache kwamba yeah.
So ahead of time.
Yeah, kwa hiyo kama jamaa naelewa tu kwamba tunakuwa tumemwacha nyuma, lakini akiendelea kama ni mtu anapenda kujifunza ajifunze, alafu tutaenda tu sawa. Lakini inakuwa vigumu sana kutoka mbele urudi nyuma kwa sababu ya watu watatu au wanne.
Oh yeah.
Kwanza it's a good thing to have a new sound kwenye industry.
Umeelewa?
Watu wanapokuja na kitu chochote kipya inabidi kipewe nafasi. It's a good thing.
Ukisema new sound unanikumbusha kwa Joh Makini kwenye matawi haya.
People should learn.
Yeah.
Tunahitaji sound nyingine,
Nyingine flow nyingine
Yes. Hatuwezi kuwa na sound moja, hatuwezi kuwa na sound za
tunahitaji
ili watu wapate ladha
kukopi.
flavor, ladha nyingine ya.
nyingine. You see?
Ya kwa sababu sound
Ili twende hatua level nyingine.
Hivyo vitu tuliongea ili tuende level nyingine.
Yeah.
Hivyo vitu tuliongea miaka mingapi? Like 10 years back.
Yeah.
Huh?
ukiwa na different sound inakupa vitu vingi.
Yeah.
Inakupa pia flows mpya, inakupa pia melodies mpya. Kwa hiyo lazima tujifunze.
Na kingine kikubwa ni kwamba sisi game yetu imekuwa inapokea sound kutoka nje.
Yes.
Yeah.
Umeona sasa hivi sound nyingi zinapokelewa kutoka Nigeria. Ni sisi tumekuwa pioneer sasa. Tunataka na sisi tuulishe sound kwenda industry zingine. So
Yeah.
Kuleta hiyo identity.
nilifikiria ni kitu yeah, nilifikiria ni kitu ambacho watu labda wangekibeba. Okay, watu wengi wamekibeba, lakini kuna watu wengine ambao kidogo wako.
Yeah, kuna mtu mmoja very funny alinichekesha, siwezi kumtaja jina, niliona tu comment yake akasema, kwa sasa kwa mziki kama huu ndio mnataka muende international, nilicheka sana.
Yeah, na ndio maana nikataka to clarify. Hey, yes.
Sasa international ni wapi?
Yaani sikumuelewa jamaa.
Nafikiri international kikopi.
Who is local? We international bro. And this is our sound.
Oh yeah?
Yeah.
So yes, boys.
Hii sisi tukienda kuintroduce nje inatuuza kirahisi zaidi kuliko kwenda nje na sound za nje.
Na sound yao.
Yeah.
Yes, I like that. Boys and girls, ladies and gentlemen, I got Nikki wa Pili, G Nako na Joh Makini.
The playlist.